Narc Kenya chairperson Martha Karua was in Kamukunji to lead campaigns for her party's candidate Brian Weke. The Narc Kenya caravan set off from Uhuru Park and traversed Muthurwa, Marikiti and Burma markets, selling Weke as the youthful son of Kamukunji.
Nimezaliwa na nikalelewa na nikatesekea hapa Kamukunji. Na nyinyi watu wa Muthurwa mnajua ya kwamba nimefanya kazi ya matatu miaka 8.
Karua asked the residents here to vote for Weke to boost the opposition in parliament.
Sisi kukimbiza serikali kama gari ikienda mteremko. Wakigusa kitu yenu, sisi wakimbiza vilivyo. Lakini tuko wachache sana. Niongezeeni huyu kijana. Sababu
With a background in activism at Cradle Kenya, Karua told the voters that the candidate would represent them aptly. PNU candidate Yusuf Abdi was in Eastleigh seeking to convince voters that he was the right activist to take their concerns to parliament. Abdi met women in Eastleigh before visiting hawkers.
Mimi ni mwanaharakati mzalendo aliyopigania usawa, social justice, demokrasia na haki za kibinadamu. Mimi ni msomi mwenye elimu ya kutosha na mimi ni mwenye ujuzi ambaye amefanya kazi katika kiwango cha taifa na kitaifa.
ODM candidate Ibrahim Ahmed's campaign team drove through the constituency promising major campaign rallies set for Sunday. In Ikolomani, campaigns for the ODM candidate Bernard Shinali went a notch higher, even as his rivals Boni Khalwale of New Ford Kenya and Collins Matemba of Ford People wooed voters across the constituency. Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi led several cabinet ministers in campaigns for Shinali.
Namuomba kura kwa sababu pesa za CDF zimeibwa.
Hii ni mazoezi kwa ile kura inakuja 2012.
Both by-elections will be held on the 23rd of May this year. Anso Mwendia, KTN, Saturday night.